إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa fursa kama hii ili kuweza kufundishana na kukumbushana muhimu wa vikao kama hivi, ambavyo vikao kama hivi watu wanapokaa wao wanakuwa ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotuambia alayhi salatu wassalam, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna illa nazalat alayhim as-sakina wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Watu hawawezi au hawakusanyikani kwenye misehemu kama hizi, fi baitin min buyutillah, kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wao wanaisoma Qur'an na kufundishana kuhusu ulumu za Qur'an au kufundishana kutokamana na dini yao. Yatluna kitab Allah wa yatadarasuna, wanaisoma Qur'an na wakifundishana kuhusu Qur'an na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni wenye kuwateremshia utulivu, na kadhalika malaika huwa ni wenye kuwafunika na mbawa zao, na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kuwataja wale watu kwenye viumbe ambavyo wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni malaika. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia na kutuonesha umuhimu ya watu wanapokaa kwenye vikao kama hivi, ya kwamba mnapokaa mkikumbushana na kufundishana na kuelimishana, basi mnapomaliza vikao kama hivi na mukawa mukamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kama wale huwa ni wenye kusamehewa madhambi yao. Ibadallah, ma ahwajana ila ghufrani dhunub, tuhitaji zaidi kusamehewa madhambi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhitaji kusamehewa makosa yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kila mmoja ajijua namna anavyomkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala lailan wa nahara. Ndugu zangu kwenye imani, leo tutazungumzia fadhila za ilmu na utukufu wa maulama. Hatuwezi kwa hakikatan tukafanya ihata maudhuu kama hii, la nastati' an nuhita kulla, hatuwezi tukaizunguka maudhuu ya kuonesha utukufu wa maulama, kwa sababu maulama ndiyo nyota za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala al-ard. Ulama hawa nujumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ala wajhi al-ard, ndiyo nyota wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amewaweka kwenye mgongo wa ardhi. Na sisi tunapoizungumzia ilmu na tunazungumzia utukufu wa ilmu, ni ilmu ipi ambayo hii tunayoizungumza? Ni ilmu la shaka ni ile ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo ilmu ambayo kwamba inaotupelekesha sisi ili kuweza kumwogopa yeye na kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kufahamu malengo na madhumuni yetu sisi ambayo tumeletwa hapa ulimwenguni. Hii ndio ilmu inayokusudiwa kama alivyosema Sheikhul Islam wa Mujaddidil Umma kwenye Usulu Thalatha, akimaanisha na kutuelezea hizi elimu ambazo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu aweze kuzifahamu. Alilmu ambayo kwamba maarifatul abdi rabbahu wa nabiyahu wa maarifatu dinihi alislam bil adilla, ni ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ilmu ya kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni ilmu ya kujua wewe ndugu yangu Uislamu wako kupitia kwa ushahidi, kutokamana na dalili, la ala hawa nufusina, si kwa hawa ya nafsi, si kwa matamanio yetu, lakini ni kufahamu dini yetu kutokamana namna alivyoiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min alqur'ani was-sunna bifahmi salafi al-umma, kuifahamu kwa Qur'an na kufahamu kupitia kwa sunna na vile ambavyo kwamba ulamauna al-ajilla min as-sahabati wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, namna walivyoifahamu dini kama hii. Hakika ilmu hii ndiyo ilmu nafi', kwa sababu al-ilmu ilman kama qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala kwenye risala yake Fadlu ilmi salafi ala ilmi al-khalaf, akionesha ubora na utukufu wa ulum na utukufu wa ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Atuambia ya kwamba ilmu zimegawanyika sehemu mbili, kuna ilmu ambayo kwamba nafi' na ilmun ghairu nafi', ilmu yenye manfaa na ilmu ambayo kwamba haina manfaa. Ilmu yenye manfaa ni ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu tauhid, ilmu tafsir, ilmu alhadith, ilmu alfiqh na ulumu mbalimbali ambazo kwamba zinaambatana na dini yetu. Hii ndiyo ilmu ambayo kila mwanadamu Muislamu atakiwa ajitahidi kusoma na atakiwa ajipinde wakati wake pamoja na ishtighalat, pamoja na harakat, pamoja na mambo mbalimbali yanayomshughulisha, ajishughulishe kusoma ulumu kama hizi. Hadhihi hiya alulum an-nafi'a, zile ilmu ambazo zitakazokupelekesha wewe kumjua Mola wako, kumcha Mola wako, kumwabudu Mola wako, wala si elimu ambazo kwamba ukizikosa kuzijua, ilmun la yanfa'u wa jahlun la yadhurru, ilmu ambazo kwamba hazina manfaa, na unapokuwa ni mjinga wa ulumu kama hizi pia hakuna madhara yoyote. Kama ilivyopokewa Ibn Rajab alitaja habari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba kuna bwana mmoja alikuwa amekaa mbele ya Mtume, kisha akapita mtu mwingine akamwambia, ma a'lama hadha, elimu gani alionayo ilmu kama hii? Yani kwamba huyu bwana ana ulumu nyingi sana. Akaulizwa yule mtu ilmu gani alionayo, akasema ilmu nasab. Huyu bwana anajua elimu za nasaba. Ukitaka kujua ukoo wako wewe muulize, babake ni fulani, mamake ni fulani, nyanyake ni fulani na kadhaa wa kadhaa. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, dhalika ilmun la yanfa wa jahluhu la yadhurru. Hiyo ni ilmu ambayo kwamba haina manfaa. Kadhalika hii ni ilmu ambayo kwamba ukikosa kuijua hakuna madhara. Kwa hivyo ulumu hizi ambazo ilmu nafia za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya laha wa ya lilasaf, ni kwamba kuna baadhi yetu au baadhi ya talabatul ilmi wanakuwa wanajihusisha sana na kutafuta ulumu kama hizi kwa bidii na juhudi kubwa zaidi, ambazo ilmu ambazo jahluha la yadhuru, kutozijua hakuna madhara. Mathalan utakuta kama alivyosema Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, akipiga mfano ulumu albalagha na ilmu nahwu wasarfi, ya kwamba yatosha kile kiwango ambacho ulichonacho kitakachokusaidia wewe kuweza kufahamu dini yako na kuielewa, wala usiwe ni mwenye kurefusha zaidi ukaenda mbio sana. Wewe wapiganie kupata PhD ya nini? Ya ilmu an-nahwi was-sarf wal-balagha. Itakupeleka wewe wapi? Ambapo kwamba unakijiangalia au kitazama kwenye ulumu shar'iyya, ilmu ya tauhid, ilmu ya tafsir, ilmu ya fiqh, wewe ni mtupu, yani huna lolote. Kwa hivyo hizi si ulumu ambazo kwamba mwanadamu ajishughulishe zaidi. Chukua kwa kadri alhaja, kadri ma yuinuka ala fahmi nusus, Qadri ma yu'inuka ala fahmi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Sio wachukua PhD ya ilmu al-adab, PhD ya ilmu al-balagha, PhD ya sijui kadhaa wa kadhaa. La, hiyo si lengo wala sio muhimu. Chukua na ufunge, jithatiti kwenye kuisoma dini yako, ulumu ambazo kwamba ziko manfaa na zitakuzidishia wewe kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza maulama, bal akajaalia ya kwamba wenye kumcha yeye zaidi ni ahlul ilmi. Fama ahwajana ila khashyati llahi azza wa jalla, la shakka tunahitaji zaidi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji zaidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawa watu wenye kumwogopa Allah amewaandalia malipo mengi zaidi. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye kwamba ndiye mtu aliyetolewa ushahidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ndiye anayemuogopa ni yule ambaye kwamba ni alim, anayesifika na sifa ya ilmu. Allah anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ni kina nani? Alulama, ni maulama. Alim huyu ni alim gani? Ni yule ambaye kwamba aliyeiacha dini yake nyuma? La wallah, ni yule alim aliyesoma kisha aliposoma akafahamu, na baada ya kufahamu akawa na msimamo wa dini yake. Wala si yule ambaye kwamba hafidha nusus, amefahamu amehifadhi nusus wal qawaid na kaida misingi mbalimbali, lakini ukimtazama yeye utamkuta hakuna tofauti baina ya yule ambaye kwamba ni alim na yule ambaye kwamba ni jahil. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafananisha wale watu ambao kwamba ndiyo Mayahudi asili yao, kwa kuwa wamepewa Taurat na hawakuitumia ile Taurati waliopewa, akawafananisha na nini? Na punda. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kufananishwa na punda. Tunapoisoma ilmu na tunapoifahamu ilmu, tuwe tayari kuitendea kazi. Hii ndiyo ilmu na hii ndiyo faida, na hawa ndiyo wenye kumwogopa na hawa ndiyo wanaostahiki kuitwa maulama. Lidhalika Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala atuambia, akitupigia mfano ya tulabu ilmi, kwamba huyu ndiye talib ilmu kikweli kweli, ni yule ambaye kwamba huwa anapopewa dalili moja inamtosha. Talibu ilmin yakfihi dalilun wa sahibu hawa la yakfihi alfu dalil. Ambaye anaitafuta ilmu ni mwenye kutafuta ilmu na mwenye kutafuta haki inamtosha dalili moja. Masaili yoyote ya dini anapotatizika na akapewa dalili hujja moja, kwake yeye inaitosha, inamtosha, na anakuwa tayari ni mwenye kusalimu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sahibu hawa, mwenye hawa, mwenye matamanio ya nafsi, hata ikiwa yeye atajivalisha mavazi ya kitulab ilmi, hata ikiwa yeye atajiweka na vikao vya maulama, huyu maadama hawi ni mwenye kusalimu amri ya nususu za Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni sahibu hawa, na sahibu hawa la yakfihi alfu dalil. Hata ukamletea alfu dalil, hujja, kitabu kizima ukampa, atakuwa ni mwenye kukanusha, kwa sababu ameweka mbele matamanio yake ya nafsi. Ibadallah, sikiliza namna mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotupigia mfano wa ilmu na kupigia mfano wa maulama na kupigia mfano ya ile ilmu nafi. Asema alayhi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal-ilm kamathali ghaythin asaba ardan fakanat minha ta'ifatun tayyiba qabilat al-ma' فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا، وأصاب طائفة منها أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء وتنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. حديث متفق عليه.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ambayo kwamba hadithi kama hii saqahu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake maarufu Riyadhus Salihin fi babi fadli al-ilmi ta'alluman wa ta'liman lillah. Asema Abu Musa al-Ash'ari akitusimulia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambie alayhi salatu wassalam mfano ambao kwamba ni mfano badii wa ajib, mfano mzuri zaidi na mfano ambao kwamba la mathila la, hauna mfano zaidi kama huyu kwa kufananishwa kwa ilmu na maulama na wale waliokuipokea ilmu. Mtume alayhi salatu wassalam afananisha ilmu na maulama, mathalu ma ba'athani Allahu bih min alilmi walhuda. Au wamefananishwa na kitu gani? Wamefananishwa bighaithin, yani bimatar, wamefananisha kama mvua. Ma wajhu shabah, ni kitu gani ambacho kinacholinganishwa mpaka ikafananishwa mvua na ilmu? Ni kwa sababu mvua inaposhuka tuhyi al-ardha, huwa ni yenye kuhuisha ardhi. Kadhalika wa bilwahi tuhyi alqulub, wahi ambao kwamba aliteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo hiyo ndiyo ilmu. Inapoteremshwa wahi ni wenye kuhuisha nini? Ni wenye kuhuisha mio. Mvua inaposhuka ardhi ikawa ni ardhi ambayo kwamba jadba asabahu qahtun, imepambwa na imekutwa na ukame, ikakauka ardhi kama ile. Allah anapoteremsha mvua ardhi kama ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya nini? Anaihuisha, inapata rutuba, mimea, mbegu inaota, ardhi inabaki inakuwa green. Basi vile vile wahi ambao kwamba uliokuwa ukiteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, iwe ni Qur'an au ni Sunna, kwa sababu Qur'ani na Sunna au Sunna pia ni wahi aliyokuwa akiteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Asema ni kama mfano wa mvua. Kivipi? Kwa sababu ilmu au wahi ukiteremsha huwa ni wenye kuhuisha mio ya wanadamu. Lidhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita ule wahi ambayo kwamba ulioteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam samahu ruha, akauita nini? Ni roho. Mwanadamu anapokuwa yuaumbwa, kabla au baada ya kukamilika kiumbe, kabla hajatiwa, yani baada ya kuanza kwenye marhala ya maji, kisha marhala ya damu na marhala ya nyama, anahitaji kutiwa roho. Sasa roho kama ile anaokwamba ni akishatiwa roho ndo anakuwa amekamilika binadamu, na roho inapotoelewa anakuwa tena si mwanadamu. Basi vile vile ndivyo wahi ulivyo, na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoteremsha na kufananisha wahi kama nini? Roho. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ala ila Allahi tasiru al-umur. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaufananisha wahi kama nini? Kama roho. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha wahi kama mvua. Falwahyu ghaithun, wahi ni mvua, lakinahu kama alivyoteremsha alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile mvua inaposhuka, yani wahi yule unaposhuka au mvua inaposhuka, imegawanyika ardhi sehemu tatu. Na vile vile wanadamu wanapoteremshiwa ilmu wanagawanyika sehemu tatu. Sikiliza mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ikishuka mvua, fasara al-ard au sarat al-ard thalathat aqsam, ile ardhi inagawanyika sehemu tatu. Qismun qabila al-matar wa shariba wa anbatat al-ushbu al-kathir wal-kala fantafa'a an-nas bidhalika lianna al-ardha anbatat. Hawa au qismu hii ndio qismu ya kwanza, na qismu hii ni wale maulama ambao kwamba walisoma, yani walipoteremshiwa na wakopewa ilmu, kwanza ilmu wakasimama kuisoma, walipoisoma wakaifahamu, na baada ya kuifahamu wakafanya nini? Wakaitendea kazi. Angalia kismu, na hii ndio kismu ambayo atakiwa kila talibu ilmi ambaye kwamba anaitafuta ilmu Aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie awe ni miongoni kwenye watu kama hawa. Na hii ndiyo dua Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akithiri kuomba, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah, na kuomba uniruzukie ilman nafi', ilmu ambayo kwamba yenye manfaa. Na kadhalika akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkinge na ilmu ambayo kwamba haina nini, haina manfaa. Kwa hivyo kigawanyo cha kwanza ni kigawanyo ambacho kwamba ile ardhi inaposhuka, mvua inaposhuka, basi ardhi ya kwanza huwa ni yenye kukubali ile mvua na inakunywa ile mvua, na inapomeza ile mvua inaleta nini? Faida. Ambatatil ushbu wal kala, nyasi na majani na miti mbalimbali huwa inafanya nini? Inaota kwa kupata rutuba ya maji kama ile. Hawa ndio maulama, hawa ndio arrasikhuna fil ilm. Wakisoma wanaifundisha ilmu kama ile. Kigawanyo cha pili ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupigia mfano hapa, qismu thani qai'anun la tambut, yani kigawanyo cha pili ni ardhi ambayo kwamba ni kavu ngumu, ni ngumu, la tambut, haiwezi au haioteshi nini? Haioteshi mimea. Si kwamba mvua ikiingia haizuii, la, anaizuia, anaishika, anapata maji, lakini haifanyi nini? Ni ngumu, haioteshi chochote, hakuna kitu ambacho kinachoota. Lakin amsakatil ma lam tasrubhu fasaqa an-nas, yani hakunywa yale maji, lakini anayazuia yale maji yanabakia kwenye mgongo wa ardhi. Fasaqa an-nasu minhu wartau wazara'u, watu wakanywa, ni watu waenda pale wakachota maji kama yale, wakaondokewa na kiu zao, bal hupanda wakachukua yale maji wakafanya nini? Wakanyunyiza. Lakini yeye amefaidika na nini? Hakufaidika na kitu. Hii ndio kismu ya pili. Na hawa ni mfano wa wale ambao kwamba wanaisoma ilmu. Anasoma ilmu, naam, si kwamba hakai kwenye halakati ilmia, anakaa anasoma, bal anahifadhi, yahfadhu alkathir walkathir min an-nusus ash-shar'iyya, anahifadhi nasi nyingi sana, lakini muangalie kwenye taalim, yuko wapi? Shaghalahu shaghil, anashughulishwa na mambo yake ya kidunia, biashara huku, sijui afanyaje kule, sijui huku, mafikra tele, humkuti hata siku moja akakaa au ana siku yake ya kuwaelimisha watu. Bal aqrabu nnasu ilayhi la yantafi'una bi, watu walioko karibu na yeye hawafaidiki, ahluhu wa aqribauhu, jamaa zake wenyewe hawafaidiki. Asallallahu alafia wassalam. Huu ni mfano wa pili ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano wa maulama au watu kama hawa ambao kwamba wanajihita au huitwa maulama. Mfano wa tatu, ardhun qai'an balagatil ma. Huu ni mfano ndo ambao kwamba ndio adna shay, na mfano ambao kwamba ni wa chini kabisa, wala haustahiki mwanadamu yoyote kupigania awe na sifa kama hizi. Ardhi ambayo kwamba ni ngumu, ni kavu, inakunywa maji, lakini kukunywa maji kama yale hakuna ambacho yani haizuii hata haibakishi kwenye juu, kwenye mgongo wa ardhi, angalau wengine wakafaidika. Haizuii kabisa, inakunywa yote, lakini hakuna nini? Hakuna manufaa, hakuna mimea yote ambayo kwamba inaotesha, hakuna manufaa yote ambayo kwamba anayoyaleta kwa yale ambayo kwamba aliyoyasoma au aliyoyaisikia au aliyofundishwa na. Yani kwanza yeye mwenyewe afwa haitaki kusikia ile elimu, hataki kukaa, hataki kuisoma, fadlan aje aitumie. Yeye hayuko huku wala kule pia hayuko. Huu ni mfano ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigania au katupigia sisi ili tuweze kuzingatia ya kwamba hawa watu ambao kwamba wamegawanyika sehemu zitatu au wanaosifika na sifa hizi tatu, basi mtu mbora ni yule wa kwanza. Mtu mbora wa yule kwa kwanza ambaye kwamba ni kama mvua inaposhuka, ile mvua ikaweza ikaleta manufaa kwa mujtama. Huyu ndiye alim ambaye kwamba tunayemzungumzia, na huyu ndiye alim ambaye kwamba anastahiki fadla na daraja ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazowaandalia nini? Anazowaandalia maulama. Na alim kama huyu au yoyote ambaye kwamba anaposoma na kufaidika na ilmu aliyoichukua, atakiwa pia awafaidishe wengine. Na huyu ndiye alim kama nilivyosema, Huyu ndiye alimu ambaye nahnu fi hajatin ilayhi, sisi tumhitaji. Na huyu ndiye alimu ambaye kwamba zakahu Allah subhanahu wa ta'ala waja'alahu min almuttaqin. Huyu ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia ni kama wale ambao kwamba ani wale miongoni mwa wanaokumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema Subhanahu wa Ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Haikuwa kwa waumini liyanfiru kafa, wao waondoke au waende wote kwa ujumla. Haiwezekani sote mathalan tutoke tuende kutafuta nini? Twende kutafuta ilmu. Kwa sababu kuna mengine ambayo kwamba yatakiwa yashikwe. Lakini wanapotoka watu wakaenda wakasoma, wakaja wakatufundisha au wakawa wanatufundisha, wajibu wetu tufanye nini? Tukae na wao tusome. Hivi ndivyo tunavyohitajika, tuwe na sifa kama hii. Wewe naam, una shughuli, una kadhaa, huwezi kutoka miaka 4, miaka 5, miaka 6 ukasoma. Lakini baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta tulabu ilm, amewaleta maulama, lazima na sisi tujitolee mhanga. Isaji moja kwa siku itakuharibia nini? Hivi ndivyo shaitani yalabu bina wa yal'ab biuqulina, anavyotuchezea na kuchezea akili zetu. Wewe baina al-maghrib wal isha eti waenda kutafuta ilmu au kusoma. Biashara yako wafunga duka, ungetia pesa ngapi baina al-maghrib wal isha? Si ajabu wewe maskini tangu asubuhi mpaka jioni hujafanya nini? Sasa hiyo jisaji moja ndio itakao kuneemesha wewe hayati wako. Wewe ni dereva, wewe sijui nani, wewe ni nani. Baina al-maghrib ni muda ambao kwamba huenda nikapata jipeni. Wewe huo ni sheitani, ash-shaytanu yal'abu bi'aqlik. Sheitani akuchezea. Sheitani ndo alivyo na ndivyo anavyowashawishi. Usifikirie sheitani peke yake anawapotosha binadamu na kuwapelekesha kwenye maasi ya peke yake. La, sheitani pia anatuondoa na kutufukuza kwenye khairat. Kila milango ya khair, inna shaitana qa'ada bin ibni adama, hakika shaitani amekemketia mwanadamu kila maq'ad, kwa kila sehemu, kila njia, abwab alkhair, anamketia kwenye ilmu, anamketia kwenye jihad, anamketia kwa kila milango ya khair. Shaitani anakaa anashawishi. Soma zaidi masala kama hizi, makaidi shaitan, kwenye kitabu Ighathatil Lahfan fi Masaid Shaitan Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Alizungumzia namna gani au ni vipi shaitani anavyowapotosha maulama, anavyowashawishi na kuwaghilibu matulab ilmu. Ndugu zangu kwenye imani, kwa hivyo wanapotoka watu kwenda kusoma, watakiwa wanaporudi waje liyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ta'ifatun minhum, kundi kati yao, liyatafaqahu fi din, waende wakasome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkhitari akawa yeye ni katika watu ambao kwamba wenye kuitafuta dini, shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ukawa ni mtu mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupendea khairi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mafhumu al-mukhalafa anna man lam yuridillahu bihi khairan la yufaqihuhu fi din, ya kwamba Mwenyezi Mungu yule anayemtakia kheri humfungulia kwenye dini, akawa na ufahamu wa kuielewa na kupenda kufahamu dini yake. Lakini yule mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hakumtakia kheri, ndio mafhumu al-mukhalafa, hakumtakia kheri, Mwenyezi Mungu hamfungulii, hamfahamishi kwenye dini. Ya man ikhtarak, ewe ambaye Allah amekuchagua, amekupa fursa, amekuwezesha ukawa una wakati wa kukaa kuisoma, usirudi nyuma, bali endelea mbele, uitafute ili upate manazil na darajat ambazo Allah amewaandalia maulama. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'an, amman huwa qanitun ana al-layli sajida wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, ama yule ambaye kwamba anayesimama usiku mzima, qanit. Alqunut huna bimaana alqiyam, yule anayesimama usiku halali, anajipinda kwenye ibada, sajidan wa qa'ima, Anasujudu na kusimama kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitahadhari na kuogopa kiyama na adhabu kali na mazito na ahwali yaum alqiyama, wa yarju rahmata rabbi, na akitarajia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, waulize je, wako sawa wale ambao kwamba wenye kujua na wale ambao kwamba hawajui? La wallah, la yastawiyani abadan walan yastawiyani abada, hawawezi kuwa sawa wale ambao Allah amewaruzuku ilmu, wale Allah wakawa sawa na wale ambao kwamba la ya'lamun. Bal lau wangelikuwa sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangetuambia kwenye Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikhtassahum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewawekea khususia ya kwamba nyinyi mnapotatizika kwenye dini yenu, mnapokuwa kuna mambo hamuyafahamu hamuyaelewi, watafuteni nani? Fasalu ahla dhikri, watafuteni wenye ujuzi, watafuteni wenye ujuzi wa mambo kama haya. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia rudini kwa hawa muulizie, rudini kwa hawa mpate kufahamu? Ingelikuwa wako sawa alladhi ya'lam walladhi la ya'lam, angewaambia kaeni hivyo hivyo, lakini katuambia turudi ahla dhikri, kwa wale wenye ilmu wenye ujuzi, ikiwa sisi hatujui yale ambayo kwamba tumeyakosa kuyajua kwenye dini yetu. Kwa hivyo hawako sawa. Ilipokewa na Ad-Darimi Abu Muhammad fi musnadihi qala وروى الدارمي أبو محمد في مسنده قال حدثنا أبو المغيرة حدثنا الأوزاعي عن الحسن قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجلين. Angalia tuweze kutofautisha na kufahamu kwa yule anayesimama usiku, anayesali, anayesujudu, anayefanya ibada, al-abid, az-zahid, al-wari', na yule ambaye kwamba alim, wako sawa. Aliuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama an rajulaini kana fi bani Israil, kulikuwa na watu wawili kwenye Bani Israil. Ahaduhuma kana aliman yusalli almaktuba thumma yajlis fayuallimu an-nasa alkhaira, mmoja wao alikuwa yeye anasali swala tu za faradhi, yani hazidishi kwenye nini, kwenye sunna, anasali salatu alfaraid, sala za faradhi peke yake, wala haongezi. Akimaliza kusali thumma yajlis fayuallimu an-nasa alkhaira, anakaa kisha anawafundisha watu ilmu, anawafundisha watu ile khairi. Ilmu ni khairi, kama ilivyokuja kwamba ilmu ni kama mvua, kwa sababu mvua ni khairi. Mvua ni khairi, naam, wala mvua si shari, mvua ni khairi. Fayuallimu an-nasa alkhaira wal akharu yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl, na mwingine akawa yeye kazi yake anafunga mchana na akisimama kisimamo cha usiku. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuhuma afdal, ni nani kwenye watu hawa wawili ambaye ni mbora zaidi? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, fadlu hadha alalim alladhi yusalli almaktuba thumma yajlis fayuallimu an-nasa alkhaira ala alabid alladhi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layla kafadli ala adnakum. Sema Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba utukufu na ubora wa huyu alim ambaye kwamba anasali salatu za faradhi peke yake, kisha akikaa awafundisha watu ilmu, na huyu ambaye kwamba kazi yake ni kufunga mchana na kusimama kisimamo cha usiku, ni kama utukufu wangu mimi chini ya wale walioko chini yenu nyinyi, ala adnakum, yani kuonesha kwamba walioko duni yenu, yani mfano wake au mfano wa watu hawa kafadhli, kama mfano wangu mimi, kwamba yule alim amefananishwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama, mfano wake ni kama mimi kwenu nyinyi. Kala shaka ya kwamba Mtume ana manzila, ana daraja, na masahaba kadhalika, fima bainahum yatafawatuna fi darajat, kama alivyosema Allah, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatal. Hawako sawa nyinyi masahaba wale ambao kwamba walioipigania dini wakatoa mali zao kabla ya fathi Makka, na wale waliotoa mali zao na kuipigania dini baada ya nini? Baada ya fathi Makka. Lakini Allah anasema nini? Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wote Mwenyezi Mungu amewaandalia mazuri, amewaandalia mema. Kwa hivyo huu ndio mfano aliyotupigia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule alim na abid. Na usisahau kauli ya Imamu Ahmad Rahimahullahu ta'ala alipoulizwa, waonaje ya yule mtu ambaye kwamba amesoma na aliposoma anafundisha, kadhalika anapambana na kukataza bid'a, na mwingine yeye amesoma lakini yeye anaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani haamrishi mema wala hakatazi maovu wala hapambani na bid'a. Ayyukuma afdal indaka, ni yupi kati ya hawa ambaye ni bora kwako wewe? Anasema nini Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala? Ama yule ambaye kwamba anayesali faida yake na manufaa yake kwake yeye mwenyewe. Umesoma lakini ilmu wewe mwenyewe, ibada zako ajiri zako kwako wewe mwenyewe. Lakini yule ambaye kwamba anayeipigania dini na kuitangaza na kupambana na bid'a na kuelimisha, huyu manufaa yake yanarudi kwa nini? Kwake yeye na kwa watu wote, kwa mujtama. Kwa hivyo wewe umesoma na unaelimisha na unaongezea wengine, basi wewe ni bora kuliko yule ambaye kwamba amesoma na ilmu yake ameifunga kwenye begi. Na ilmu kila unapoitoa, ilmu kanafaka, ilmu kama unavyoitoa ni kama sadakati, ni kama amwali, mali kila unapokithirisha kuzitoa tanmu, zinakuwa ni zenye kukua na zinabarikiwa. Hivyo ndivyo ilmu ilivyo, kwamba ilmu kila unavyoendelea kuisomesha na kuifundisha ilmu inazidi. Lakini kila wewe ukisoma, wewe umekaa kimya, huelimishi watu, ilmu yako inafanya nini? Inavivia, inakimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea na kuchukua nuru yake kama ile ambayo kwamba aliyokupa wewe. Kadhalika ilipokewa hadithi na Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadlu al-alimi ala al-abid ka fadli ala ummati, kwamba fadli ya yule alim juu ya yule mwenye kuabudu ni kama utukufu wangu juu ya nini? Juu ya umma wangu. Yani utukufu wa yule alim ala al-abid ka fadli ala ummati. Waqala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, afdalu al-jihad man bana masjidan yuallimu fihi al-Quran wal-fiqh was-sunnah. Rawahu Sharik an Layth ibn Abi Sulaiman Yahya ibn Abi Kathir an Ali al-Azdi. Asema afdalu al-jihad, kwa sababu kuna bwana mmoja alikuja kwa Abdullah ibn Mas'ud asema ya kwamba aradtu al-jihada, nilitaka kwenda jihad. Ibn Abbas akanambia, ala adulluka ala ma huwa khairun laka min al-jihad, je, nisikwambie jambo ambalo kwamba ni bora kwako wewe, khairun laka, kuliko hii nini, kuliko hii jihad? Akasema tati masjidan fataqra fihi alquran wa tuallimu fihi wa ta'lamu fihi alfiqh. Asema uje kwenye msikiti, tati masjidan, nenda kwenye msikiti wowote ambao kwamba unafundishwa, una ilmu, kuna manfaa, ukasome Qur'ani na ukasome nini, na ukaisome fiqh. Ndo akasema Mtume sallallahu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu ta'ala anhuma, ya kwamba fadli ya yule ambaye kwamba ni afdalul jihad, jihadi bora, man bana masjidan, ni yule aliyejenga msikiti, yuallimu fihi alquran, kisha anafundisha nini? Anafundisha Qur'ani, wal fiqha, na fiqhi, was sunna, na sunna za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wewe talib ilm, wewe uko katika jihad, bali usisahau hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asiposema, man kharaja li talabi ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji', mwenye kutoka kwenda kuitafuta ilmu, huyu yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka atakaporudi. Bimaana ukifa wewe njiani, umekufa kwenye nini? Kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekufa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Na Sheikh Abdul Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu asema, man kharaja li talabi ilmi, si kwamba lazima utoke mji wako au nchi yako uende sehemu nyingine, la, hata unapotoka nyumbani kwako, ukasema mimi naenda kutafuta nini? Kutafuta ilmu, wewe uko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka urudi nyumbani. Fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'. Khairi iliyoje na bushra iliyoje kwa matulab ilmi. Waqala ar-Rabi' sami'tu ash-Shafi'i yaqul talabu al-ilmi awjabu min as-salati an-nafila. Talabu al-ilmi ni awjab min as-salati an-nafila. Kutafuta ilmu ni jambo ambalo kwamba ni aujab, hakusema ni wajib. Aujab ni fi'lu tafdhil, ni aujab yani ni wajib zaidi. Unakisema aujab au akbar ni kubwa zaidi. Sasa unaposema Allahu akbar, bimaana hakuna Mwenyezi Mungu mkubwa zaidi yake. Kwa Kwa hivyo aujab, yani ni jambo ambalo kwamba ni wajibu zaidi kuliko nini? Min as-salati an-nafila, kuliko sala ya sunna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwenye hadithi iliyopokewa na Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, ikiwa sijasahau, ya kwamba yule mtu ambaye kwamba aliyetoka kwenda kutafuta ilmu yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani ya yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, asema nini Mtume? Wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talib ilmin ridan bima yasna. Ya laha min ni'am wa ya laha min bushra. Huyu anapotoka aenda kuitafuta ilmu, malaika, wa innal malaikata la tad'u ajnihataha, malaika yanaweka mbawa zake. Na maulama kwenye kuitafsiri hadithi hii wanasema alhadithu yahtamilu wajhain, kuna ihtimali kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kama kusema ya kwamba malaika ta'tifu alayhi wa tarhamuhu, yani kwamba malaika wanamuonea huruma na kumtakia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumrehemu yule ambaye kwamba, na kumuonea huruma yule ambaye kwamba aliyetoka kwenda kuitafuta ilmu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu watoto mbele ya wazazi wao, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Janaha dhulli hapa ni kwamba wanyenyekee na uonee nini? Uonee huruma na uonee rahma na uwafanyie upole wale wazazi wako. Si kwamba una mbawa utakwenda zitundika au zifungue kuwawekea na kuwatandikia wazazi wako. Ai tawadhu lahuma, nyenyekea mbele ya wazee wako. Maana ya pili anasema an yakuna almurad biwad'i alajniha farshuha, kwamba malaika anatandika na kuweka nini? Kuweka mbawa zake. Anaweka mbawa zake, kwa sababu ilikuja kwenye riwaya nyingine, wa innal malaikata tufrishu au tafrishu ajnihataha, malaika wanatandika mbawa zake kumtandikia nani? Yule talib ilm. Ikiwa malaika wanakuwekea mbawa zako, wanakuwa na wewe na kukuonea huruma, kwa nini wafanye mambo kama haya? Kwa sababu usipate tabu, usipate shida ewe talib ilmi, wala usikumbwe na mazito kwenye nini? Kwenye safari yako, wala usipotee kwenye njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuchagulia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Wa innal alima la yastaghfir lahu man fi samawati wa man fil ardi hatta al-hitanu fil ma. Wa innal alim, na yule alim, la yastaghfir lahu man fi samawati wa man fil ard, zinamuombea msamaha kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini. Man fi samawati wa man fil ard. Wa innal alim, hakuna aliyepewa daraja kama hii, hakuna aliyepewa manzila kama hii isipokuwa alim. Aombewa msamaha na kila kilichomo mbinguni na ardhini, hatta alhitanu fil ma, hata wale samaki ndani ya bahari. Samaki idadi yao ni wangapi? La ya'lamu adaduha illa Allah subhanahu wa ta'ala, illa khaliquha. Hakuna anayejua idadi yao ila Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wanakuombea wewe abdun dhaif, abdun dhaif, mja dhaif, mtu duni. Ya man awwaluka nutfa, mtu ambaye kwamba chanzo chako mwanzo wako ni maji, wa akhiruka jifa, na mwisho wako ni mfu. Na unapotembea ala wajhi al-ardi unabeba uchafu, unaombewa maghfira na kila kilichomo mbinguni na ardhini. Ya laha min ni'ma wa ya laha min khair. Busra li talib ilmin wa li ulamai al-umma. Bishara iliyoje kwa matulabu ilmi na bishara iliyoje kwa wale ambao kwamba ni wenye ni maulama. Hatta al-hitanu fil ma wa fadlu al-alim ala al-abidi ka fadli al-qamari ala sairi al-kawakib. Na fadli na utukufu ya yule alim kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kuabudu, fadlu al-alim ala al-abid ka fadli al-qamari ala sairi al-kawakib. Mfano wao ni kama mfano wa mwezi mbele ya zile nyota nyingine. Mwezi unapodhihiri na nyota zikadhihiri, ni ipi ambao kwamba au ni upi wenye kuwa na nuru zaidi na kudhihiri zaidi na mwangaza zaidi? La shaka mwezi nuru yake ni wadhi na ni wasi, wala haifichiki kwa mtu ambaye kwamba ni mwenye macho. Maulama ahibati fillah, hawa ndio waliokusudiwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaqi hatta taquma as-saa.
Hakutoacha kwenye umma wangu huu, la tazalu taifa, hakutoacha kupatikana kwenye umma wangu huu watu ambao kwamba dhahirina ala alhaqi, wamethibiti wenyewe kwenye haki na wanaidhihirisha haki, si kuthibiti pekee, wanaidhihirisha na kuieneza haki hata taquma saa, mpaka kiyama isimame. Asema Yazid ibn Harun rahimahullahu ta'ala, in lam yakunu ashab alhadithi fala adri man hum. Ikiwa hawa watu wanaokusudiwa hapa ya kwamba watabaki kwenye haki na kuidhihirisha haki, hawa si watu wa hadithi. Watu wa hadithi kina nani? Alulama, ni maulama wanaoisoma hadithi na kufuata hadithi. Ahlul hadithi si kama mpaka umetakharaj kulliyatul hadithi, kwamba mimi nikitakharaj kulliyatul hadithi ndiyo peke yangu ni ahlul hadithi. La wallah, ahlul hadithi ni yule ambaye kwamba anayekadimisha nusus, anayekadimisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala arai rijal, kwenye arai za watu inapokuwa zimekhtalifiana au zimefarikiana au zimegongana nusus na aqwali na ara, huwa yuqaddimu an-nusus ash-shar'iyya, anakadimisha nas Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiacha kaulu za watu wengine au kaulu za ahlul ilm. Huyu ndiye muhaddith na hawa ndio ahlul hadith. Kwa hivyo ibadallah, angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowakirimu na alivyowatukuza maulama, bal kututhibitishia kwamba hakutoacha kubakia na watu kama hawa wakithubutu kwenye haki na kuieneza haki mpaka kiyama itakaposimama. Maulama kama hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita al-ghuraba, al-ghurab, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, la yazalu ahlul al-ghurab, yani hakutoacha wale maghuraba dhahirina ala alhaqi. Na maana ya neno hili alghurab ni wale ambao kwamba tadhfuru ayunuhum, yani la yazalu macho yao ahlu faidhu dam'i min khashyati llah an ilmi bihi wa biahkamihi dhahirin, hawatoacha wale watu ambao kwamba macho yao ni yenye kutokwa na machozi. Kwa nini yatoke na machozi? Kwa nini macho yao yawe ni yenye kudondokwa na machozi? Ni kwa ile ilmu, ni kule kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu ni baada ya kwamba Allah amewaruzukia ilmu na wameifahamu ilmu, na baada ya kuifahamu wamesimama juu ya kuitetea na kuidhihirisha, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inma yakhsha Allah, kama alivyosema inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu kwenye waja wake ni ahlul ilm. Ikhwani fillah, إن من خرابة الدنيا وذهابها موت العلماء. خرابة الدنيا وذهاب خير الدنيا موت أهل العلم فيها وأهل الصلاح. Dunia kuharibika na mambo kuzidi kuvurujika, mambo yenye kuharibika kwenye ardhi, miongoni mwa sababu kubwa ufisadi kuenea ni kufa kwa maulama, ni kuadimika kwenye mujtama maulama. Lidhalik maulama wanatuhusia sana ya kwamba sehemu yoyote ambapo kunapatikana wanazuoni, washikeni kabla Allah hajawachukua. Washikeni, kaeni nao, musome, muchukue ile ilmu walionayo, kwa sababu wakiondoka tutaitamani, na wakiondoka ile kheri waliokuwa nao watakwenda na kheri yao kama ile mbele ya Mwenyezi Mungu, wala sisi tutajikuta hatuna wa kurudi kwao, bali tutabaki kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه في صدور الرجال، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهال فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. الله سبحانه وتعالى haivui ilmu kwenye nyoyo au kwenye vifua vya binadamu. Inna Allah la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu fi suduri al-ulama au fi suduri al-ibad, lakini anaiondoa ilmu biqabd alulama, kwa kuwafisha maulama, kwa kuwachukua roho zao maulama, kwa kuwatoa kwenye ulimwengu huu maulama, mpaka panapokuwa hakuja baki mwanachuoni. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhal. Mtume hakusema ittakhadha an-nasu ulama, anasema ru'usan, watu wanachukua vichwa, ru'us, yani bimaana ni watu ambao kwamba wanawaona ya kwamba ni watu wakubwa, wanacheo, wana kadhaa, ruus, viongozi juhal ambao kwamba ni wajinga.
Hakusema ulama. Hatta idha lam yubqi alima, wachukua fulani na fulani kwa kuwa yeye babake ni nani? Ni mbani fulani, babake ni fulani, kabila fulani, mkuu huyu afaa kutuongoza. Faaftau fasuilu, waulizwa wanapoulizwa masaili ya dini, faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, wanapotoa fatwa zao wanawapotosha waja wa Allah, na wao pia wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kupotea. Dhallu wa adallu wa adallu kathira, wanapotea na wanapoteza zaidi. Lidhalika min kharabati dunya wa dhihabiha mautu ulama. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah anasema awalam yarau, je hawajaona, anna na'ti al-ardha, ya kwamba sisi tunaijia kwenye ardhi, nanqusuha min atrafiha, tukawa tunaipunguza kwenye pembezoni za ardhi. Nani kwetu sisi ambaye kwamba ashaikuona ardhi ikipunguzwa, yani yakatwa vipande? La wallah. Anasema Ibn Abbas wa Abu Huraira wakitoa maana hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema nanqusuha min atrafiha ay dhihab alulama wa ahlu salah wa ahlu alkhair fiha, yani kwamba Mwenyezi Mungu kuipunguza ardhi kwenye pembezoni ni kufa kwa maulama, dhihab alulama ni kuondoka kwa maulama, ni kufa kwa wanavuoni. Wanazuoni wanapokufa ndo pale ardhi inakuwa imefanya nini? Ardhi imepungua, ndo imekatwa. Huko ndiko kukata kwa ardhi na kupunguzwa kwa ardhi. Ndio pale kila anapokufa mwanachuoni unakuwa ni msiba, wala hakuna msiba mkubwa zaidi. Mmoja kwenye wema waliotangulia anasema maut alfu abid ahwanun inda Allahi min mauti alimin wahid, kufa kwa watu 1000 wenye kufanya ibada ni nyepesi au ni sahali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufa nini? Kuliko kufa mwanachuoni mmoja. Na ilmu hii, kwa kumalizia, ikhwata al-iman, tumesema maudhu ya ilmu na FADHLA ZA ilmu ni nyingi, hatuwezi kwa muhadhara mmoja tukazichambua, na shekhe yuko hapa jazakallahu khair, na Allah ampe siha na afya, muendelee kuchukua sisi na nataraji kwamba tukosea na mengi tumekosea hapa, tutakosolewa insha Allah. Almuhimu ilmu au nasaha yangu kwenu nyinyi, au kwanza najianzia mwenyewe na wale ambao kwamba kila anayetafuta ilmu. Jambo la kwanza, nasaha ya kwanza, al-ikhlas fi talab al-ilm. Al-ikhlas fi talab al-ilm, tuwe na ikhlas kwenye kutafuta ilmu. Tuitafute ilmu lillah, tutafute ilmu ili kuondoa ujahal, kuondoa ujinga. Tutafute ilmu kwa manfaa yetu sisi na manfaa kwa wengine. Tusitafute ilmu kwa kutaka kusifiwa au kutaka kusikika, au tuwe tuna ilmu tuweze kushindana na kujadiliana. Muda wa kujadiliana na kushindana umeisha, na tumekatazwa kushindana. Mujadala haufai asli yake, lakini ikibidi billati hiya ahsan. Lakini si kwamba wewe unatafuta ilmu ili ukimpata fulani uweze kushindana naye. Hiyo si hadaf wala si nia mzuri. Tutafute ilmu lillah, wala tusitafute ilmu kwa aghradi dunyawi, kwa malengo ya kidunia. Mimi nataka kusoma ili niwe kadhaa, niwe kadhi au niwe mufti au kadhaa. Soma lillah, soma na unuie kuondoa ujinga. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Nafi an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, na hadithi hii Sheikh Al-Albani anasema hadithun hasan, hadithi katika Sunan ya Ibn Majah. Asema man talaba al-ilma liyumari bihi as-sufaha au liyubahi bihi al-ulama au liyasrifa wujuha an-nas ilayhi fahuwa fi an-nar. Mwenye kutafuta ilmu liyumari bihi as-sufaha, ili aweze kushindana na kujadiliana na wale ambao kwamba hawana ilmu, wale watu wapumbavu, watu wajinga. Au liyubahi bihi alulama, au aweze kujifakhari nayo mbele ya maulama, akiitwa naye ni alim, maulama wakikaa hapa naye aweze kukaa. Atabahi almufakhara bihi, au liyasrifa wujuha an-nas ilayhi, au ili awaondoe macho ya watu kwake yeye, yani bimaana kila atakayemwona aweze kumpigania macho na kumtazama yeye. Akipita sehemu ana mwendo maalum atembee, Apate kuonekana ni alim, ana mavazi maalumu yovaa ili kwenye mujtama uweze kumjua kwamba yeye ni alim, ana sifa kadhaa. Liyasrifa wujuha an-nas ilayhi fahuwa fi an-nar, mtu huyu yuko kwenye moto wa jahannam. Sikiliza kwenye tarjama ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, Siyar A'lam an-Nubala, anasema siku moja Imamu Ahmad ibn Hanbal, hadha al-alim ar-rabbani, mwanachuoni mkubwa kama huyu, asema siku moja alipita Imamu Ahmad kwenye soko, na huku amebeba nini? Amebeba kuni. Amebeba kuni, ameenda sokoni. Hakukaa kwake nyumbani atafuta aende akabebewe, la wallah, anaenda mwenyewe, ananunua kuni, anabeba. Lamma alimahu nnas, watu walipomjua na wakamfahamu kwamba yule ni Imamu Ahmad, watu wote sokoni walisimama. Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ni Imamu Ahmad, hadha alalim. Angalia alimu anabeba kuni, kila mmoja anataka kumpigania na kumwambia hebu nipe kuni nikubebee, nipe nikubebee kuni kama hizi nizipeleke nyumbani. La shaka kwamba angesema fulani beba, khalas, nani angekataa? Si khaufa minhu, lakini ihtiram. Imam Ahmad anakataa, na alipokataa anasema laiti mimi ningelikuwa ni mtu tu wa kawaida, ni mtu tu wa kawaida, wala hakuna anayenijua. Angalia ikhlas, angalia ikhlas. Yani niwe ni mtu wa kawaida tu, watu wala watu nikipita sehemu yote wasinijue mimi kwamba huyu ni fulani na fulani. Kwa nini? Kwa sababu ilmu yake Allah aliyompa hakukuwa ni mwenye kuitaka aghradi duniawia, mambo ya kidunia. Alisoma lillahi subhanahu wa ta'ala na alinufaisha na ilmu yake, leo watu bado wanastafidi nayo. Jambo la pili, aljidd walijtihad. Watu wawe na bidii, wawe na juhudi kwenye kuitafuta ilmu. Tuwe na bidii na juhudi, tupunguze usingizi, tupunguze kupumzika. Juhudi kubwa sana kwenye kuitafuta ilmu. Na ilmu tujue ya kwamba la tunalu ilmi birahati aljasad, ilmu haiwezi ikapatikana kwa raha ya mwili, raha ya mwili. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye kwamba ni miongoni mwa wanachuoni wa Mtume, anakaa mbele ya Mtume akisoma na akisikiliza hadithi za Mtume, huanguka mara watu wengine husema labda ana nini, labda ana kifafa, uzimia, ni kwa ajili ya njaa aliyokuwa nayo, lakini hakuwa ni mwenye kuacha kutafuta ilmu. Al-Imam al-Bukhari wakati anatafuta ilmu mpaka pesa zake zimemuishia, pesa zimemuishia, hawezi kwenda tena kusoma. Nini? Tabu aliyokuwa nayo, njaa imembana mpaka anashindwa, wala hakuwa ni mwenye kumtamkia hata yule sahibi yake aliyokuwa nayo. Lakini akijipinda na kujibidisha, akinywa maji, anywa maji tu yeye, enda kutafuta ilmu. Kwa hivyo ilmu ambayo kwamba leo tunaiona vitabu vingi vimeandikwa, kitabu fulani, kitabu fulani, hawa walioandika vitabu kama hivi hawakulala, hawakupumzika, hakuwa ni wenye kustarehe. Walijua ya kwamba hadhihi daru la tubqi ala ahadin, dunia hii hakuna atakayebakia na kila mmoja ataondoka, ataiacha. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Wameiacha dunia, wakapuuza dunia, wakaendelea kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuitafuta ilmu na kuifaidisha ilmu. Bijiddi la bijaddi bimujdin fahal jaddun bila jiddin bimujdin. Tamannaitu an umsiya faqihan ghaniyan bighairi inayatin faljununu funun. Ilmu la budda mpaka ipatikane kwa jiddi na ijtihad, si kwa sharaf wala kwa babu yangu au nasaba. Bijiddi la bijaddi bimajdin fahal jaddun bila jiddin bimajdin. Haiwezekani kwamba eti wewe babu mjukuu wa fulani ndio utapata ilmu, utapata daraja. Tamannaitu, nimetamani an umsiya faqihan, niamke au nishinde mimi nilale asubuhi nijikute mimi ni mwanachuoni, ni alim, bila tabu, bila shida. Lakini aljununu funun, wenda wazimu una naunu nyingi, una sampuli nyingi, si lazima urushe mawe. Kutamani ya kwamba mimi natamani niwe kama Imam al-Bukhari, kutamani niwe kama Ibn al-Qayyim, Na wewe hufuati njia walizokuwa wakizifuata. Huu ni wazimu pia. Faljununu fununu. Kadhalika nasaha nyingine, ikhtiyaru muallimin. Ikhtiyaru muallim, tuchague mwalimu wa kusoma. Allah Allah, watu watafute, una kabla hujakaa kusoma uchague mwalimu ambaye kwamba ndiye afaa kufundisha wewe. Inna hadha alilmu din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ilmu hii ni dini na hii ni amana. Kwa hivyo angalieni ni nani ambaye kwamba mtakayechukua ilmu kama hii kwake. Kadhalika as-sabru fi talab al-ilmi, tuwe na subra kwenye kuitafuta ilmu. Si kwamba leo wewe utaamka leo kwa leo hadithi 20 au 30 tayari ushazihifadhi wazijua. Au labda umekuja siku moja, shekhe, natoa shilingi 50 yangu, nalipa nauli na kuja hapa, ustadhi yeye haji. Lazima uwe na subra, uwe na tahammul kwenye kuitafuta ilmu, kwa sababu ilmu inahitaji sabr, na hakuna kitu kisichohitaji sabr. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia tutafute subra na tuombe subra hata kwenye sala, wastainu bisabri wassala. Na ilmu pia inahitaji sabr. Jambo la mwisho, albadhu bil ahammi thumma al aham wal ashal bil ashal. Watu wanaposoma waanze al ahamu thumma al aham, kutafuta ilmu kwa kuangalia yale ambayo ni ahamu zaidi kuliko mengine. Na ahamu zaidi kama aqida ni ahamu. Muislamu usiokuwa na aqida, usiokuwa na tauhidi, muislamu gani? Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, jua sunna. Na ukishajua sunna, manake wengine wakwambia nyinyi Mungu wa siku hizi hakuna msikiti wote unaofundisha fiqh. Watu wameacha misikiti yote ya zamani, hakuna tena fiqh inayofundishwa tauhidi, hadithi. Lakini wamesahau ya kwamba hadithi hii ni fiqh. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu, ametaja fiqh, yufaqihu fi din, imekuja kwa lugha ya fiqh. Kwa hivyo alhadith, lidhalika alulama ya kwamba wanaita kwamba ahlul hadith hum afqahu al-umma. Ahlul hadith yani watu wenye kufuata hadithi wao ndo nini? Ndo mafuqaha. Si kwamba wale ile fiqh ya Ibn Nabat au fiqh ya kadhaa isiyokuwa na haijulikani mguu wala kichwa. Wewe tayari ishaandikwa au imewekwa pale, ukiuliza dalili iko wapi? Hakuna dalili. Mimi hivi ndivyo nilivyofundishwa. Sasa nilivyofundishwa, huyu anakufundisha anakwambia Mtume kasema, nani bora? Hii ndio fiqh inayotakiwa leo tuisome. Ndio maulama wakajitahidi kuandika vitabu vya fiqh kwa ala vitabu vya hadithi ala abwab fiqhiyya, Umdatul Ahkam, Bulughul Maram. Bulughul Maram si ni fiqh, ni fiqh na ni marji' kubwa kwenye madhhabi Shafi'iyya wazi. Kwa hivyo watu waanze al-ahamu bil-aham wal-ashal bil-ashal. Ashal bil ashal nikikusudia hapa kwamba mara nyingi sisi matulabu ilmu, kama nilivyosema, tutamani mara moja uje kwa shekhe usome umalize ukakae ufundishe. Wala. Kwa hivyo utakwenda ukachukue Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ya Ibn Rushd. Shekhe, mimi nataka unifundishe fiqh al-muqaran, fiqh ambayo kwamba ina akthar ya madhhabi 4 au 5. Wewe hata madhhabi yako au madhhabu ambayo kwamba hujaijua, au madhhabu moja ala al-aqall hujaijua, utachanganyikiwa wewe. Qawlu qala Shafi'i al-mas'ala fihi qawlan, al-mas'ala fihi thalathat aqwal. Mathalan mas'ala ya kusujudu kwa pua, jamhuri wanasema kusujudu kwa pua ay kusujudu sujudu kwa uso na nini na pua. Wala Malik anasema nini? Yafaa kusujudu kwa uso peke yake duna al-anfi. Hanafia anasema yafaa kusujudu kwa pua peke yake. Tayib, sasa ikiwa utakwenda kwa njia kama hii, tarika kama hii, unaweza ukaingia hapa na ukatoka zero. Wala. Kwa hivyo uanze al-ashal bil ashal. Hizi mutun ilmia ndogo ndogo ambazo kama mashallah maulama wameziweka kwa lugha nyepesi ya kutusaidia sisi tusome tujue, alafu baadaye unatawassa kwenye nini? Unatawassa kwenye ilmu, unapanuka taratibu taratibu mpaka utafika ile hadi ambayo kwamba unayoitaka wewe. Lakini si kwamba uende wewe wapanda mlima. Mughni libni Qudama, mimi nataka kusoma Mughni, Soma matni ya Abi Shujaa mathalan, soma yani mathalan fiqhu, la yani hata fiqhu sunna, yani mathalan kwa talib ilmi umdatul fiqh mathalan, soma umdatul fiqh, yani hizi mukhtasarat kwa kujifundisha mwenyewe mathalan, na au kwa kufundishwa, bimaana wewe uchukua ilmu direct mukhtasarati kama hizi, alafu baadaye tatawassa, unapanuka unapanuka unapanuka. Alhamdulillah, soma Bulughul Maram, Sheikh afundisha Bulughul Maram. Lakini ukija kila siku Bulughul Maram bana, sitaki tena, mimi nitaka nisome fiqh ambayo kwamba itakuwa ni wasi na ni pana zaidi. Hapa ndipo utatoka na utarudi, wala hakuna kitu ambacho utakuwa umeshika. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya nasaih ambazo najinasihi mwenyewe na ningependa tunasihiane sote kwa ujumla, na zaidi nasaha tuchukue kwa maulama, vitabu hasa vitabu vya kusoma. Mathalan kwenye aqida, mimi shekhe nataka kusoma, nisome kitabu gani? Kwenye tauhid anza usulu thalatha, ndio nawaqidul islam, qawaid arba, yani kisha baadaye utakuja kwenye kitabu tauhid, unapanda hivyo hivyo aqidatul wasitiya, tatadarraj na ilmu bitadarruj, ilmu kwa tadarruj, wala ilmu si kwamba uende kwa haraka zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala namuomba bi asma'il husna wa sifati al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan salihan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jazakallahu khair.
Barakallah.
Tunapenda kutoa shukrani kwa muhadhara huu wa leo, pamoja na kwamba wengi wetu walikuwa hawaujui, lakini ulikuwa tumeupanga katika muda mfupi, na Sheikh jazahullahu khair akaukubali, na maneno ambayo aliyozungumza ni maneno ya sawa, alhamdulillah, na maneno ambayo ya manfaa na watu kuyasikiza. Tumuomba Mwenyezi Mungu amlipe kila la khairi na tujalie sisi ni wenye kunufaika na maneno kama haya insha Allah. Na kesho insha Allah nafikiri katika khutbatul Jumaa tutakuwa Masjid Lutah kama kawaida katika salatul Jumaa, na insha Allah jioni baada salatul Maghrib itakuwa na darsa ya tafsiri ya Ustadh Ismail. Kesho baada salatul Maghrib kutakuwa na darsa ya tafsiri ya Ustadh Ismail. Kwa hivyo tuwaombe kwamba sote tuhudhurie kama tulivyohudhuria leo, na munsikia faida ya majalisul ilm na mikao ya ilmu namna ilivyo na fadhila. Kwa hivyo kama tulivyohudhuria leo katika darsa hii, na kesho insha Allah katika darsa ya tafsiri, yani tuhudhurie hapa biidhnillahi alkarim. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakallahu khair.
Barakallahu.